Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu ninaitwa mtumishi wa Mungu Kelvin Sabuni, napatikana Mlima wa Moto, Mikocheni B, Assemblies of God. Okay, tumekuletea kongamano kubwa la kimataifa ambalo linaenda kufanyika tarehe 5 ya mwezi wa 6 mwaka huu 2022 katika kanisa la Mlima wa Moto, Mikocheni B, Assemblies of God. Kongamano hili ni la urejesho na uamsho. Inawezekana kuna mambo yako umepoteza, inawezekana kuna vitu mbalimbali umepoteza, lakini utaenda kurejeshewa katika kongamano hili ambalo limeandaliwa na Bishop wetu Rose Mgetta. Kwa hiyo usipange kukosa. Habari njema ni kwamba tunao watumishi wa Mungu mbalimbali ambao watakao hudumu katika kongamano hili, kwa sababu katika kongamano hili wataenda kuongelea kuhusu habari ya kumkomboa kijana na uchumi, lakini pia kuhusu kijana na mahusiano ama katika ndoa. Kwa hiyo tunao wanenaji mbalimbali ambao watakao kuwepo katika kongamano hili. Usipange kukosa, we kijana wa kiume, we kijana wa kike. Ninakukaribisha kabisa, haijalishi kwamba we ni dini gani, ni kabila gani, ninakukaribisha katika kongamano zuri ambalo linaenda kutokea Mlima wa Moto Mikocheni B. Kwa hiyo tutakuwa na wanenaji hawa wafuatao: ni Bishop wetu Rose Mgetta, lakini pia tutakuwepo na mtumishi wa Mungu Richard Hananji, lakini pia tutakuwepo na mtumishi wa Mungu anaitwa Raphael Mwakasege, lakini pia tutakuwepo na mtumishi wa Mungu ambaye anatoka nchini Kenya akitua hapa Tanzania, ambaye huyu anaitwa T Mwangi atakuwepo. Sasa kuhusu habari ya mada, nimekuambia kwamba ni urejesho na uamsho. Napenda kukukaribisha kijana mwenzangu mahali popote ulipo ndani ya Tanzania, mahali popote, karibu Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God kwa Bishop wetu Rose Mgetta. Nitafurahi sana kukuona kijana, ukifunguliwa akili, kijana ukifunguliwa ufahamu, tunaweza tukafanya mambo makubwa. I say, usipange kukosa. Kuna mambo mazuri ambayo tumekuandalia katika kongamano hili la vijana. Karibu sana, karibu sana. Asante sana.